Umesema Pedro Goncalves kwa Kireno zaidi.
Pedro Gonçalves.
Kama naingia niambie mwanangu,
Yeah.
Yeah.
unajua nitatengeneza sauti Nasema kama nitaingia niambie.
Mechi ya kwanza alama 3 kwa Yanga Africans.
Yeah, nafikiri ilikuwa ni mechi nzuri kwake hasa kwa mazingira. Amekaa na timu siku moja tu, timu inapata matokeo ya ushindi, lakini pia inacheza vizuri kuliko ilivyokuwa inacheza. Hiyo ni dalili njema kwake. Anaenda kupata muda wa kuandaa timu yeye mwenyewe kuelekea mchezo ujao. Nafikiri anaweza kawa na majibu mengi sana ya maswali ambayo Young Africans walikuwa wanajiuliza kuelekea kwenye michezo inayofuata, lakini zaidi anaweza kawa na nafasi nzuri ya kutengeneza mazingira bora ya kuendelea kupambana na kutengeneza Yanga ambayo watu wengi pengine walikuwa wanaitaraji, performance ambayo itakuwa haina mawaa na watu wanaweza kawa na enjoy mpira wanao.
Ni mapema sana kuitaja identity yake. Kwa muda ambao umemfuatilia Pedro Goncalves, unaona identity gani atakuja kuleta kwa Young Africans?
Mimi nafikiri ni kucheza mpira huria, kwa maana ya hata timu ya wachezaji wana uwezo wa kucheza, acha wacheze. Wachezaji wana uwezo wa kutengeneza nafasi, acha watengeneze. Wachezaji wana uwezo wa kukimbia na kushambulia, acha ashambulie. Sio kucheza kwa sababu unalazimika tu kucheza. No, cheza kwa sababu una sababu za kucheza, yani una enjoy mpira wako. So ukiwapa uhuru wachezaji wakaenjoy mpira wao, faida yake ni wao watakupa 100% yao, na wakikupa 100% yao, wewe utakuwa na nafasi nzuri ya kuja kupata matokeo ya msingi ambayo unahitaji kupata.
Hana wasaa mzuri uwanjani, lakini mashabiki wameamua kusimama naye. Prince Dube.
Sina mashaka sababu always amekuwa akipitia wakati mgumu na kurudi, anapitia wakati mgumu lakini baadaye anarudi. So haishangazi kuona anapata nafasi na anaweza kaendelea kudeliver kwa kiwango cha juu. Ni watu tu wenye mashaka ndio ambao wanaweza kumtilia mashaka, sababu kwenye hili kundi tumegawanyika. Kuna watu ambao wanaamini kwamba si mchezaji mzuri na kuna wengine ambao wanaamini kwamba ni swala la muda. So it's very very possible akaweza kuamka na kurudi upya akaweza kutoa kile ambacho anatakiwa kudeliver.
Wanasema licha ya vingi anavyovifanya, amekosa ukatili mbele ya lango. Hata pale anapokuwa on form, unaungana nao?
Sasa kwenye wachezaji kuna kwa ma strikers kuna vitu viwili hapa. Inclusive striker na exclusive striker. Inclusive striker unategemea kosa magoli ni rahisi kwa sababu muda mwingi anashiriki kwenye build up. Yaani yeye unaweza kumuona kuna muda kama winga, kuna muda kama namba 10, kuna muda anasogea namba 9. Unategemea kwa sababu mipira mingi itakayopitishwa itamkuta kwenye eneo ambalo bado yupo kwenye transformation ama kwenye transition ya kutoka kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini exclusive striker wewe ndio unapaswa kumlaumu kwa sababu muda wote yupo kwenye box, yeye anavizia tu. Lakini kwa mchezaji ambaye ni inclusive anaweza kaenda beyond kufunga magoli. Mfano mimi nikupe mfano mechi ya leo. Unaweza kumhukumu Dube vyovyote unavyomhukumu. Lakini nafasi ambayo ameikosa clear unaweza kusema ni moja, kwa sababu ni ile ambayo alisetiwa akadribble, amedribble mpaka mtu anakuja kucheza ule mpira, lakini angeweza kuamua vizuri. Kuna mpira kapiga umeenda nje kidogo ya eneo la mwisho. Kuna mpira mwingine kapiga kipa kacheza. So huwezi kumlaumu kila wakati, ni lazima utazame unamlaumu kwa msingi upi na alikuwa kwenye nafasi ipi wakati anakuja kucheza huo.
Nyakati ambazo Young Africans wanahitaji mikono ya Djigui Diarra, amekuwa akiwapa kwa inavyotakiwa. Leo tena save ya kuwabakisha Young Africans mchezoni.
Yeah, ni top goalie, amekuwa na performance bora tangu amefika Young Africans. Sidhani kama kuna mtu ana mashaka naye na sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kusema Djigui ni goalkeeper mdogo ama goalkeeper wa kawaida. Nafikiri ni mchezaji ambaye ameshaonyesha hivyo kwa muda mrefu ambao amekuwepo nchini, anaendelea kuonyesha, anaendelea kudeliver. Kwa hiyo sina wasiwasi kwamba atadeliver kwa kiwango cha juu pale siku zinapokuja.
Nafasi yake imekuwa finyu sana na watu wakitarajia kwamba anaweza akawapisha dirisha dogo. Andy Bob Boyeli, Tembo, Congolese International.
Sasa huyo bahati nzuri ama mbaya yupo kwa mkopo. So wanasema huwezi ukaweka mapenzi makubwa kwa mchezaji wa mkopo kwa sababu huyo ni kama mwanamke wa jirani. Wewe huwezi nani, yani huwezi ukatoa friji nyumbani ili ubaki na daily la barafu. Lazima tu kuna msimu hata ikitokea vipi, friji litabaki friji, alafu daily litabaki daily. So sioni kama Yanga wanaweza kawa, hata angekuwa amewaka vipi, bado ni mchezaji wa timu nyingine, yupo kwa mkopo. So ni ngumu sana hata kuweza kumzungumzia mchezaji ambaye yupo kwa mkopo. Nafikiri kama angekuwa amesajiliwa moja kwa moja, hiyo ndio ningeweza kusema kitu cha tofauti.
Matarajio yalikuwa makubwa sana juu yake, lakini alipoanza msimu ni kama alianza kwa kusuasua. Hatimaye leo amefunga Celestin Ecua Dudu wa Shawashi.
Brother, unachambua lineup. Okay. Lakini Ecua sio mchezaji mbaya. Na kuna siku niliandika kwenye Instagram yangu, mwalimu anamsaidiaje Ecua ambaye tunamwona timu ya taifa anakuwa moto kuliko Young Africans, kwa sababu timu ya taifa anaweza sifunge, lakini performance unaiona. Tunamwona mchezaji tunamuona tu.
Yeah.
So nilikuwa namuona kwamba humu kuna mchezaji, lakini nilikuwa sijui nini ambacho kinatokezea mpaka anakuwa hachezi kwa ubora wake ule. Kwa hiyo naamini mwalimu amempa nafasi sahihi ya kucheza kwenye eneo sahihi ambalo anapenda kucheza na anaenjoy kucheza.